Tuko katika dunia yenye dhambi. Leo dunia ni bora ikutenge, lakini usieleze dhambi zinazotendeka. Tunaelekea wapi? Ndugu zangu, ni nani atakayesimama kutetea dunia hii? Ni nani atakayesimama kuwa Petro? Atakayesimama miongoni mwa wale wanafunzi 12 wa Yesu akamlilia Mungu kwamba nami natamani kusimama kwa ajili ya wengine. Ndugu zangu vijana mlioko mahali hapa, leo unategemea nitapata mwanamke siku moja nitaoa. Utaoa mwanamke gani? Unamchezea huyu wa leo, utaoa unataka umuoe nani sasa baadaye? Yaani kuna wakati huo unatafakari unafikiria, sasa hapa napita pita tu baadaye ndio nitaoa. Unayepita pita huyo sasa si ndio maana yake ushamharibia mwingine? Watu wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ninaumia, unajua ninaumia. Hivi kuna mtu anaelewa ninapoumia? I'm very painful for that generation. Generation ya leo ukihubiri tu dhambi umekosana na maelfu ya watu, maskini ya Mungu. Tuseme nini tunachekea dhambi? Nataka kusema dhambi ni dhambi. Yaani mimi sitaki kuzungusha hii ya kiasi ya katikati ya wapi, nasema mimi ni dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wengi sana tuna take advantage kwamba this is the small sin, this is the greatest one. Kwamba hii hata nikifanya hamna shida. Tulieleze taifa hizo ni dhambi. Hata kusema uongo haifai kwenye maisha. Pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Watu wa Mungu, nataka niwaambie kitu kimoja. Muda wetu umetuishia. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja kidogo sana. Nilikwambia nitakwambia kitu kidogo sana siku ya leo kwa sababu sina mengi ya kuongea. Nitakwambia kitu kidogo sana siku ya leo, huenda kikakusaidia kwenye maisha yako. Kitu ambacho unapaswa kukijua, kuna vitu viwili. Kuna kumpokea Yesu ama kuokoka, afu kuna kuishi neema ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka nikufundishe kitu kimoja kidogo sana leo. Kuna kuokoka afu kuna kuishi wokovu. Watu wengi tumeokoka, hatuuishi wokovu. Na ninajua kupitia hili nitapata mishangao mingi sana na viulizo vingi.